Kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam Coastal Union tumejiandaa vizuri. Kwa nini? Ni kwa sababu katika kila mchezo kuna statistics ambazo huwa zinajitokeza. So kupitia statistics mbalimbali za mchezo wetu na pia opponent wetu tumeweza kufanya study ambayo imetuletea majibu ambayo tumeyafanyia kazi kwenye viwanja vya michezo. So tunategemea kupitia plans ambazo tumeziweka, morali ya vijana ambayo wako nayo, morali ambayo mashabiki wetu ambao wako nayo na good commitment ya viongozi wetu, tunaamini kesho tunaenda kuwa na mchezo mzuri dhidi ya Azam. Tuseme kwamba this is a project, ni project inaendelea. So mara nyingi kwenye project kuna outcomes mbalimbali ambazo zinajitokeza, na kupitia hiyo tunaendelea kujifunza namna gani ya kuzi overcome hizo outcomes, either challenges, negative or positively. Hatujapata point tatu ni kweli kabisa, lakini ni nafasi au ni fursa ya sisi kama technical bench kuendelea kujiuliza namna gani tutaboresha mchezo. So it's a project on progress. Tunategemea mchezo mzuri kwa siku ya kesho. Bado asubuhi. Ligi bado ipo inaendelea, of course ni mechi ya tano tena kucheza. Please, ni kwamba nawataka wasikate tamaa. Tuna nafasi bado ya kuimprove timu yetu, tukaendelea kuwapa raha Wanatanga. Tuendelee kuamini kikosi kilichopo na kuamini kwamba tutafanya vizuri katika michezo inayokuja. Support yao ni muhimu sana sana kwa timu yetu.
Ni kweli mchezo uliopita nilitoa ahadi on behalf of my teammates kwamba tutakuwa na mchezo mzuri na tutawapatia wana Coastal Union point tatu, lakini haikuwa hivyo. Tunakiri kwamba bado tuna deni kwao, hivyo basi hatujachoka na hatujakata tamaa. Tunaendelea kuwaahidi pia kwamba tutapambana katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam na mchezo utakuwa mzuri na tutawaahidi kwamba tutapata pointi tatu.
Ukisikia maneno ya viongozi na malengo ya viongozi ni kuhakikisha Coastal Union msimu ujao inashiriki mashindano ya kimataifa. Kwa mwenendo huu, ni kiasi gani nyinyi kama wachezaji mnalibeba hili na kuhakikisha mnaibeba timu ili msimu ujao timu ishiriki kimataifa?
Ya, ni kweli lengo la timu ni kwamba tunapaswa kushiriki mashindano ya kimataifa, na sisi kama wachezaji tuliahidi kwa uongozi kwamba tutalitekeleza hilo na kuhakikisha kwamba Coastal Union itashiriki kimataifa. Tumelibeba na bado tunalo sisi kama wachezaji. Mwalimu wangu ametangulia kusema kwamba bado ni mapema, we cannot judge kwamba Coastal Union labda itashindwa kushiriki kimataifa. Kwa tuendelee kuahidi kwamba lengo litatimia, kwa sababu hiyo ni ahadi tumeitoa kwenye timu na tutaitekeleza. Kama wachezaji, kwanza ni familia. Kwa kila siku tunapokutana, tunachokumbushana, tunachoambiana ni kwamba lazima tutimize malengo ya timu. So kila mechi ambayo tunakutana nayo mbele yetu, of course inakuwa kama finali ili kuweza kutimiza lengo la timu. Tunawaheshimu Azam FC, ni timu nzuri, lakini we are happy kwamba tuko nyumbani, so tutafanya kile ambacho walimu wetu wamekusudia tufanye katika mchezo wa kesho.
Morning, thank you, sir. Yes, it's the second match in the week, so we know that it will be difficult physically. It's a second match, so when you play two matches like this close, it's never easy. And more you had the trip, so we know that it's difficult for our players, but we know them now. They have a lot of capacity physically, technically. So we hope for the best for tomorrow. We did a very good game against in Dodoma. It was a hard game, but we are happy because we saw a lot of good things in the teams. Now we play better and better. We have to continue like this because, of course, it's not enough, but we are on the good way, and we hope that tomorrow it will be okay for us. Yes, that's why we have two options to travel, and we decide to travel immediately after the game in Dodoma because it's more easy to travel the night, and like that the player can take rest. Yesterday, today we have training, so it's not the best condition, but it's like that. We prepare the team for this kind of situation.
So now let's see what's happened tomorrow. We know that it's always difficult to play here because we will play one more time a very good team with some good players. And away, it's always difficult to play away in this championship. But now, if we have the same mindset and if we maybe can play a little bit more than the last game, we can have some chance to win. All of team want to win. It's normal when you start a game, you play to win. So we know that it will be another big fight. It's like that. But one more time, I think the players are ready. And we know now that they give all the time the best now, because one more time the mindset change in our team, and now they are ready to fight and play football. The only one, but you saw it, and in Dodoma, it's Bagala who cannot play. He's injured. I think it's the same injury than last time. So he's back to Dar es Salaam to do some exam and to know exactly what is the problem. After the game in Dodoma, I didn't talk because I didn't have the video. But now I can talk a little bit because I saw the video and we have the video. There's something I want to say. We understand that it's not easy to be referee because you have to decide quickly, and now the game is faster and faster. There's something really difficult. That's something we understand. But I don't talk about only Azam, I talk about the whole teams in the championship. Because to prepare a team, to build a team, it's something really difficult. It's a hard work, hard work for all of them, coaches, staff member, people around the team. And sometimes you can see all your work destroyed just because of wrong decision. All of us, we are doing mistake. It's normal. People, we are like this. Human, we are like this. But what I want to say, it's we want to be refereed fairly. All of us. I don't talk about only Azam. All of us, that's what we want. We want to, it's a normal fight on the pitch. And because there's a lot of fun in this country. A lot of people who love football. They come in the stadium, they watch TV. But you have to know that it's not only in Tanzania. Now a lot of people are following the championship here because football starts to be better and more professional. Each day the football is more professional in this country. And I think that maybe it's time to have a reflection about it and to help the referee, because one more time we understand that it's difficult and we should do all we can to help them to take the good decision. You see, I'm coming from Europe, so I can talk about Europe. In Europe, we have the video, and now when something happens, they can check the video. Here, I think we have the, it's just my opinion and just one solution. I don't know if they will follow it or no. But maybe if we have the video, maybe we can have more good decision than wrong decision. So it's for the whole football and it's for all the team in championship that I'm talking about it, because one more time we just want to be referee fairly.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Tanga salama, kwa maana tuliweza kutoka Dodoma usiku ule ule wa tuliocheza mchezo wetu wa mwisho. Pili, tunaweza kusema kwamba tulihuzunishwa na mchezo uliopita kuweza kudondosha pointi 2, kwani ilikuwepo matarajio yetu ni kupata pointi 3, lakini tulipata pointi 1 katika ule mchezo. Lakini kitu cha tatu, tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kuikabili Coastal Union, kwa maana Coastal Union ni timu nzuri, ni na vijana wadogo kidogo ambao wanaweza kukimbia muda mwingi, lakini sisi kama Azam FC tumejipanga kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Sisi kama timu tuna malengo yetu tuliojiwekea toka msimu nini unavyoanza, ni kuhakikisha kila mchezo uliokuwa mbele yetu tunapambana kuisaidia timu yetu kupata pointi 3. Kwa hiyo mchezo wa Dodoma tuliweza kudondosha pointi 2 katika uwanja ule, kwa hiyo inatuweza kutupa nguvu kuja kuipambania timu yetu katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo katika hilo lazima kila mchezaji nini anaelewa majukumu yake katika timu hii kuipambania timu kupata pointi 3. Kwa hiyo kila mtu lazima katika mchezo wa kesho atajitoa kwa 100% kuweza kuifanikisha timu yetu kupata pointi 3. Mashabiki wanaopenda mpira mzuri kesho waweze kujitokeza katika uwanja wa Mkwakwani kuweza kushuhudia timu hizi mbili, kwa maana timu hizi mbili zote zinacheza mpira mzuri, na hususan niweze kuwazungumzia mashabiki wa Azam FC waweze kujitokeza wengi, kwani bila wao sisi sio kitu.
Tunawaahidi ushindi katika mchezo wa kesho. Malengo ya timu ni kuweza kupata point tatu katika kila mchezo. Kwa hiyo haimaanishi mpinzani tunaoenda kukutana naye ana rekodi gani kwa muda huo. Sisi tunajiangalia sisi kama sisi na yani mategemeo yetu sisi ni kuweza kupata point tatu. Kwa hiyo haimaanishi eti kwamba eti Coast kama hajapata point tatu katika michezo ya nyuma aje kupatia kwetu, la hasha. Lakini sisi walimu wetu wametuandaa kwenda kupata point tatu. Kwa hiyo tunachokisubiri ni walimu wetu kuweza kutupa mbinu ambazo tutakazoweza kuzi introduce kesho na kuweza kuisaidia timu yetu kupata point tatu.
Basi baada ya kusikiliza, ni waambie tu watu wa Tanga wajitokeze kwa wingi kwenda kuangalia mchezo mzuri, na mchezo wetu utaanza saa 1 kamili za usiku. Kwa hiyo tiketi zitaanza kuuzwa mapema tu kwenye maeneo ya viwanjani. Kwa hiyo watu wote tukusanyike tukaangalie mchezo mzuri. Asanteni.